Asubuhi kwenda kanisani, nilikuwa nauguza wazee wangu kwa takriban miezi miwili. Nilikuwa kwenda kanisani nikaaga wazazi wangu, wakasema bwana, sisi tunaendelea vizuri, uenda kanisani tuombee, tutaonana baadaye. Nilipo kanisani katika ya ibada, nikapigiwa simu ya kwanza nikakata, nikapigiwa simu ya pili nikakata, nikapigiwa simu ya tatu nikaona hii lazima kuna tatizo. Kwa nini mtu angani kupiga mara mbili mara tatu wakati anajaliwa Jumapili? Nikachukua namba ya simu nikahamisha simu ya pili, kuja kuingiza nani ananipigia simu nimtumie message kwa sababu nilikuwa na kifurushi simu nyingine. Kuja kuingiza message nikaona namba jirani. Nikamtumia message jirani kwamba nipo kanisani. Akaniambia fanya haraka sana, baba yuko katika hali mbaya, uwai. Nikatoka nakimbia toka kanisani mpaka nyumbani na kukuta babangu yuko katika hali mbaya sana. Ikanilazimu kumchukua babangu na kumkimbiza hospitali. Lakini kwa bahati mbaya anapomkimbiza hospitali babangu alifia njiani katika miguu yangu na kusababisha miguu yangu pia kukosa nguvu, kizunguzungu na kichwa kuniuma. Nimerudi nyumbani, tumemhifadhi babangu mwenye pale mochwari Kibena. Tumerudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na maombolezo ya msiba. Tunafika mama tukaongea naye vizuri, akawa naye yuko katika hali nzuri. Amelia kidogo. Lakini kwa bahati mbaya alikuja dada alilia takriban masaa mawili na mimi nikiwepo. Ndipo pale mamangu naye akazidiwa akapata pressure. Ikabidi tumkimbize hospitali ya rufaa muda wa saa 12 jioni. Akalazwa, akapelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa ajili ya uangalizi kwa muda wa takriban masaa 6, na baadaye akahamishiwa kurudishwa katika wodi la wagonjwa wa kawaida. Tukaenda Jumatatu kumwangalia, Jumanne kumwangalia, alikuwa yuko anaendelea vizuri ingawa amewekwa oksijeni, alishindwa kuongea, anaangalia tu. Na mchana tukaenda kumwangalia, tukaona anacheka vizuri, amewekea oksijeni kidogo. Akaita watoto wangu wote, njooni hapa, niwachape makofi matatu matatu kila mmoja. Akawa anamchapa kila mmoja makofi matatu huku anacheka na furahi. Sasa tulikuwa tujui kama ndio anatuaga. Kwa bahati mbaya mama yetu akaambiwa hali yake sio nzuri, akimbizwe rufaa Mbeya. Wakateuliwa watu kumkimbiza rufaa Mbeya, dadangu na baadhi ya watu wengine. Anavyoenda Mbeya, kwa bahati mbaya mida saa 2 alifia njiani wakati anakimbizwa hospitali maeneo ya Igurusi.
Huyu kijana Inyasi ambaye nifungisha ndoa yao miaka mingi kidogo, na mke wake amefariki siku ya pili ya Krismasi ambayo pia ilikuwa siku ya ufunguzi wa ushirika mpya wa Yerusalemu. Si jambo rahisi sana kutokea kama ilivyotokea kwamba watu ambao nilifungisha ndoa miaka mingi imepita, kila mtu alielekea na shughuli zao na wao waliendelea na maisha yao, halafu pia wamekuja kufariki kwa wakati mmoja, na mimi nimebahatika kuwazika. Mimi ninasema namshukuru Mungu hata katika hilo.
Mimi naitwa Dr. Titus Mabula Sita, ni daktari wa tiba zitokanazo na mimea na matunda kwa maana ya tiba mbadala. Tunapozungumza ama tunapoeleza juu ya swala zima la shinikizo la damu kwa maana ya pressure, watu wengi inawezekana wakawa wanafahamu tu kwamba pressure ni ugonjwa, lakini mara nyingi watu wengi wasijue pressure ni nini na ni ugonjwa wa namna gani. Tunaposema shinikizo la damu, maanake ni mgandamizo mkubwa wa damu kwenye mishipa ya damu kwa maana mishipa ya ateri. Sasa mara nyingi msukumo unapokuja kuwa mkubwa wa damu kwenye mishipa ya ateri, ndipo pale sasa inapopelekea moyo kufanya kazi kupita kiwango. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema ni unapelekea sasa kusababisha shinikizo la damu kwa maana ya pressure. Na kwa wastani tunasema kiwango cha chini sana cha mgandamizo huu wa damu kwenye mishipa ya ateri kwa maana ya mirija ya damu kwenye moyo huwa ni wastani wa 120 kwa 90. Sasa mara nyingi tunaposema kwamba shinikizo la damu likiwa juu zaidi, maana kwamba tunamaanisha ni ule mgandamizo ambao uko 140 hadi kwa 90.
Sasa inapokuja kuwa zaidi ya 140, let's otherwise ikasoma 159 mpaka 90 au 110, hiyo tunasema ni mgandamizo mkubwa wa damu kwenye mishipa ama kwenye mirija ya damu kwenye moyo. Sasa pale ndio mtu sasa anapatwa na hiyo shida ya shinikizo la damu kwa maana ya pressure au BP.